Yes, mambo vipi? Asante sana na karibu sana katika channel ya kupenda ya Mapro TV kupata zile updates mbalimbali ambazo zinakujia na kuwekwa hapa kila siku. Cha muhimu ni kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili one time pokea taarifa mbalimbali tunavyo upload video zetu. Na kwa sasa nakusogezea story ambayo inamhusu msanii Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, pamoja na Baba Levo, issue ambayo ilimhusisha pia Mbosso Khan Mshedede baada ya sintofahamu kutokea katika mitandao ya kijamii na kutolewa kwa behind the scene ya studio session ya ngoma ya Power baada ya Baba Levo kuzungumza kwamba Diamond Platnumz amehusika kwa asilimia 50 katika uandishi wa wimbo wa Power ambao umefanya vizuri sana katika EP ya Mbosso ambayo ilifahamika kama Room Number 3. Sasa baada ya maneno hayo ya Baba Levo, tulimwona Mbosso pia akireact na kusema kwamba kwa maneno ambayo Baba Levo huwa anayatoa inapelekea kuamini kwamba pengine anapewa maneno hayo na Diamond ili akazungumza, kwa sababu hata ukiangalia issue ya Lavalava kutoka WCB alianza kusema Baba Levo and then tukaona kweli Lavalava ametoka. Issue ya Mbosso kuachana na lebo ya WCB pia Baba Levo ndio alikuwa kwanza kuongea katika mitandao ya kijamii and then tukaona kweli Mbosso ametoka. Kwa hiyo Mbosso akadai kwamba inawezekana Diamond Platnumz anampa maneno hayo ili Baba Levo aweze kwenda kuyaongea katika mitandao ya kijamii. Sasa baada ya maneno hayo bwana Diamond Platnumz naona amehisi si vyema kuendelea kukaa kimya, kwa sababu itakuwa ni jambo ambalo litagombanisha yeye na wadau wengine wa music, na hivyo amekuja kupitia official account yake ya Instagram katika sehemu ya Insta story ameandika ujumbe mrefu kukana kuhusika na lolote, na hivyo kutoa onyo kali kwa Baba Levo, lakini pia kwa wale wote ambao wamekuwa wakitoa taarifa ambazo zinasemekana zinatoka kwake ili ya kuwa si zinatoka kwake. Diamond Platnumz ameandika hivi: Onyo, sijateua yeyote kuwa msemaji wa career ama maisha yangu, hivyo lolote litalozungumzwa na yeyote kuhusu mimi, aidha na aliye karibu nami ama asiye karibu, naomba lipuuzwe na lisiaminiwe. Nitapotaka kutoa taarifa ama ujumbe wowote kuhusu maisha yangu, nitaongea mwenyewe. Ukiamua kuamini lolote kutoka kwa mwingine, then hilo utakuwa ni ujinga wako, na usinilaumu matokeo yake. Kwa hiyo hapa anakanusha kutoa taarifa kwa yeyote, kwa mtu ambaye yuko karibu naye, ndugu jamaa wala rafiki. So kitendo cha Baba Levo kinaonyesha ni kwa namna gani kimemboa Diamond Platnumz na kuamua kutolea ufafanuzi. Una maoni gani kuhusiana na kauli ya Diamond Platnumz kwa Baba Levo?